What's cool? This is eTrending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. As usual, Rick Media ni chemba la entertainment Tanzania. So cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Drop Zone Technologies ambao ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops aina zote, lakini pia bila kusahau Tecno Camon 15, simu mpya kutoka Tecno Tanzania, ndio ambayo inatupa nguvu sisi kama Rick Media. Bana, kikubwa zaidi kwenye eTrending ya Rick Media leo ni story ambayo inamhusu bidada Tanasha Donna ambaye aliingia kwenye quarrels kidogo za hapa na pale na mwanamitandao wa kijamii na mtangazaji wa Wasafi FM, si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bana ndiye alianza kumchokoza Tanasha Donna. Najua huyu alikuwa ni shemeji yake kwa Diamond Platnumz. Nafahamu kwamba Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz na familia kwa ujumla ya Diamond Platnumz. Sasa Juma bana alifanya interview na kikubwa zaidi ambacho alikizungumza kwenye interview hiyo ni jinsi ambavyo Tanasha alisababisha Diamond kama vile akachoka naye vile. Tanasha ana uzungu mwingi sana kiasi cha kwamba ilikuwa inamboa Diamond Platnumz kwa mujibu wa Juma Lokole, lakini sio mujibu wa Diamond Platnumz, ni mujibu wa Juma Lokole. Diamond mwenyewe hakuweka wazi ni kwa sababu gani ameachana na Tanasha Donna, lakini kwa upande wa Juma Lokole akwambia kwamba Diamond Platnumz alikuwa tayari kabisa kumuoa Tanasha, umeona? Lakini kikubwa zaidi ambacho kilikuwa changamoto ambayo ilitokea, changamoto ambayo ilipelekea mpaka wawili hao kuzinguana, ilikuwa ni kwamba Tanasha alikuwa na uzungu mwingi sana, uzungu mwingi sana, na ukiangalia alikuwa mvivu kitandani, mara akikaa haleti ule uswahili ambao unapaswa mwanamke kuwa nao ili mwisho siku mwanaume aweze kupagawa na wewe. So huo mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba Tanasha alikuwa mvivu kitandani, kitu ambacho kilipelekea Diamond Platnumz kumchoka. Kiufupi tu anasema kwamba Tanasha alikuwa ni zaidi ya Slay Queen. Slay Queen ni wale wanawake fulani ambao of course ni wavivu, yani sio wale type ya wanawake ambao wanaume wengi wa Kiafrika anaweza kadate naye. Mwanamke fulani ambaye kila kitu anataka kufanywa na mfanyakazi, hajitumi kwa mpenzi wake, vitu kama vitu fulani hivi, hata kwenye upande wa bedroom anakuwa mvivu, hauna ule uswahili ule. Tanasha kuwa na ule uswahili ambao watoto wa Kiafrika tunaupenda kutoka kwa wanawake zetu. Hii ilikuwa ni sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz amchoke. Hayo ni maneno ya Juma Lokole ambayo aliyasema kwenye interview na Bona TV. Sasa kama unavyofahamu kwamba Tanasha naye sio mnyonge kihivyo kiasi cha kwamba unaweza kumsema na akakausha, japokuwa kwamba ana uzungu ndani yake. Na kwa upande wa Tanasha yeye aliweza kuingia kwenye Insta story yake na kikubwa zaidi ambacho alikiandika ni hiki hapa: Lazy, but why don't you try me to confirm if this is true? Akaweka kiemoji kile kama anashangaa vile. How many seconds will you last though? Oh wait, I forgot, you don't do woman, so I guess you'll never know. But hey, you know what they say, empty vessels make the loudest noise. Umeona eh? Kiufupi tu Tanasha baba na design kama vile anamshangaa Juma Lokole kwa kusema kwamba yeye ni mvivu, na kwa upande wa Tanasha anazidi kusema kwamba kwa nini hukunipa nafasi angalau kuweza kuonesha kwamba hili swala ni kweli au sio kweli na ungeweza kudumu kwa muda gani. Lakini pia Tanasha anatuambia kwamba okay, wait, nilisahau bana, kumbe wewe huwa hufanyi wanawake. Umeona? Huwa hufanyi wanawake, so huwezi kuprove kama mimi ni mvivu au sio mvivu. Sasa hapa Tanasha bana, kuna kitu hapa Tanasha anakizungumza ambacho kiukweli kabisa kimekuwa kikisambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya mahusiano ya Juma Lokole. Kwa sababu hayajawahi kuwa exposed, japokuwa jamaa na watoto, lakini hatufahamu Juma Lokole anadate na nani. Na kumbuka kuna rumors nyingi sana kuhusiana na Juma Lokole kwamba ni gay, lakini hizo ni tetesi ambazo zimekuwa zikisemekana, japokuwa hazijawahi kuwa proved na yeye mwenyewe ameshakataa sana hizo tetesi. Ja, kifupi tu Tanasha anamwambia kwamba kumbe wewe ufanyi, kumbe ufanyi bana, ufanyi wanawake, so huwezi ukaprove swala hili. Umeona? Lakini pia akasema kwamba siku zote kopo lililokuwa empty ndio huwa linapiga sana kelele, debe tupu ndio ambalo linapiga kelele sana, so siwezi nikazungumza sana na wewe. So haya ni majibu tu ambayo Tanasha alijaribu kujibu kutokana na kauli ya Juma Lokole kwamba Tanasha alikuwa mvivu kitandani, alikuwa ni zaidi ya Slay Queen. Hizo ni conversation tu za kurushiana madongo kati ya Juma Lokole na Tanasha. Nafahamu kwamba Tanasha Donna alikuwa anatoka Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hakuweka wazi ni sababu gani ambayo ilipelekea kuweza kuachana Tanasha, na Tanasha kwa upande wake aliweza mpaka kubadili dini akawa Muislamu kwa ajili tu ya kufuata mpenzi wake Diamond Platnumz. Tanasha na Diamond Platnumz wamepata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Nasib JR, Naseeb Junior, lakini Baada ya kupata tu mtoto hawakudumu muda mrefu sana, Tanasha akaachana na Diamond Platnumz. So mpaka sasa mambo yapo chini ya kapeti, hakuna sababu rasmi iliyosababisha Tanasha na Diamond Platnumz kuachana. Watu hawafahamu mpaka sasa, lakini wawili hao kila mtu sasa hivi anaendelea na maisha yake kama kawaida. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimetrend sana kwenye social media, haswa kuhusiana na entertainment, kuhusiana na Tanasha Donna na Juma Lokole kuanza kutupiana madongo kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, kuhusiana na mahusiano ya Tanasha na Diamond Platnumz ambayo yalipelekea kuvunjika mapema mwaka huu. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala.